Na mchungaji tunawapa siku 7. Mimi nawapa siku 7 walioitisha press ya leo. Wamuombe msamaha Mo Dewji. Wasipomuomba msamaha Mo Dewji, nitarudi, nitakuita ndugu mwandishi wa habari, nitakuja kuongea kitu ambacho ni hatari sana, kitu ambacho Tanzania itasimama na kustaajabu, katika ambacho nitawapasua kwa kikundi kawahuni ambako kanaendelea kufanya mambo ya ovyo kuiharibu Simba yetu.
Sio kutengeneza Simba.
Sio kutengeneza Simba, ni kakikundi ka watu ambako wanaharibu Simba, ni kakikundi ambako kanaongea mambo ya ujinga, hakana pointi. Ni kakikundi ka ovyo ambako kametengenezwa na kina mchungaji, watu wakubwa ambao utategemea labda wana akili zao timamu kwa ajili ya kutengeneza, lakini ukiwasikiliza wanaongea vitu vya ovyo kabisa, mpaka unasema hawa wanaongea nini hawa? Umenielewa? Sikiliza hiyo place utaona kama watu wameongea vitu vya ovyo kabisa. Kwa hiyo mimi nawapa siku 7 wamuombe msamaha Mo Dewji. Wasipomuomba msamaha Mo Dewji, nitarudi kuongea kitu ambacho nitawapasua vipande vipande mpaka Tanzania yote itashangaa nitakaporudi sana, ndugu mwandishi wa habari, kuja kuzungumza na wewe kama wasipoomba msamaha ndani ya siku 7.
Lakini Dani, unahisi kwa nini labda ma-influencer, mashabiki wa Simba Sports Club sasa hivi wamekuwa kama wamegawanyika hivi, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili? Kwa sababu tuliona hata juzi kulikuwa na mini press, kwa maana press kadhaa ambazo zilizopita. Moja ya press ambayo ilikuwa imezungumzwa sana ni press ya kina Malaika wa Simba, Muhindi wa Simba na wengine ambao walikuwa na press pale maeneo ya Mwembe Yanga na walizungumza vingi sana. Leo tena tunaona press ya watu wengine. Unahisi labda kujigawa huku kwa wana Simba kunatokana na nini? Nani ambaye anasababisha? Sababishi kubwa ndo huyo Mo ambaye akina Dr. Mo hawamtaki, au ni huyu Mangungu, au ni nini hasa kinachosababisha? Ni ufanywaji wa vibaya wa Simba Sport Club?
Umeona Mangungu alivyo waovyo na wakale ka kikundi kake, ndio maana kamekuwa kahovyo ambako amekanunua Mangungu. Lakini wazalendo wa kweli katika Simba hii waliobaki ni akina Malaika wa Simba, kina Muhindi, kina Pacha wa Simba na mimi Dani Simba. Kwa hiyo, kwa sababu sisi ndio wazalendo wa kweli ambao tumebaki kwenye klabu na kuipambania kwa ajili ya maslahi mapana. Lakini wale ukiangalia wanaongea vitu haya sawa, wanasema Mo Dewji atoke, si ndivyo? Ah, tumekubali sawa, haina noma. Sasa kuna mchango wa 100,000 moja, we mchungaji, tunataka mchango wa 100,000 moja tu muichangie Simba.
Wakina mchungaji wanayo.
Wanao 100,000?
Huwezi jua mfuko wa mtu.
Mchungaji akitoa 100,000 hapa, umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Nina nyumba Bunju.
Ndio.
Umeelewa? Naomba mashabiki wote wa Simba, kama naongea uongo, mchungaji kama ana uwezo wa kuchangia 100,000 hiyo
Umemdharau kiasi hicho mchungaji Dani?
labda apewe na Mangungu.
100,000.
Mangungu na mchungaji ana 100,000, na ndio maana leo wamekuwa machawa, na asili ya mtu chawa, ukizoea kula vya watu. Ipo siku mzee Kikwete aliye kusema hivi,
Ndio.
hakuna kitu ambacho unaweza ukapokea pokea tu sawa bila kufanyaje wanasema huwezi kuliwa bila Huwezi kula bila kuliwa.
Huwezi kula bila kuliwa.
Nataka niwakumbushe wenye press ya leo, hamwezi kula bila kuliwa. Mnachokifanya leo mnakula ndio, lakini ipo siku mtafanya nini?
Wataliwa unamaanisha?
Ipo siku mtaliwa, kwa sababu mnafanya kitu cha usaliti.
Dani, umefikia huko?
Wanafanya usaliti mkubwa katika nchi hii, na hawa ni miongoni mwa wahaini ambao wanaihujumu klabu ya Simba. Na mashabiki wa Simba wote muwapuuze hawa. Hakuna mainfluencer, hako ni kikundi. Zamani ndio walikuwa mainfluencer, sasa hivi kimekuwa ka kikundi yako, kapuzwe. Na ikiwezekana popote pale watakapoona mashabiki wa Simba wawapiga hata mawe, kwa sababu ni wasaliti. Umeelewa?
Ndio.
Hawa ni wasaliti wa kupiga hata viboko, sio watu wa kuwasikiliza, ni watu ambao wanaenda kuiangamiza klabu ya Simba, watu ambao, kwa sababu katika klabu hii kuna watu wameipambania Simba kwa jasho na damu, wameipambania kwa fedha zao, lakini leo ka kikundi ambako hakana chochote wanajiita mainfluencer. Mainfluencer gani? Influencer ni mtu ambaye anatoa pesa kuisaidia klabu, sio wewe ambaye unaongea maneno ya kuiharibu klabu. Wewe sio influencer, wewe ni kakikundi ka wahuni. Zamani hao ndio walikuwa wanaaminika ni watu wa maana, lakini sasa hivi naomba Watanzania na mashabiki wa Simba msiwaamini. Asili yake ni kakikundi kanatumika, kana moja ya mirija kutoka nyuma mwiko kanatumika. Umeelewa? Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wa Simba mkapuze aka kikundi ka leo, na press ya leo ipuze, siende popote. Ukiona unawasikiliza score pita hivi, usiwasikilize kwa sababu wameongea upuuzi.
Kwa nataka kuniambia ni bora press ya kina Mzee Malinyi, bora press ya kina Malaika ambao wameongea juzi kuliko press ya leo.